Bona karibu mtazamaji wa The Hill TV Tanzania. Mimi ni Adamu Hussein Chawia, na moja kati ya yale tuliokuwa nayo katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa ni pamoja na rais wa Brazil Bwana Lula da Silva kutaka kurejesha uhusiano mzuri baina yake na Uchina. Lakini nini zaidi, endelea kuwa nami ni kujuze, ikifahamika kwamba hawa wawili ni katika miongoni mwa wanachama wa umoja wa BRICS. Rais wa Brazili Bwana Lula da Silva yupo mbioni kurekebisha uhusiano uliokuwepo baina ya nchi yake na nchi ya Uchina. Lula atakuwa na mazungumzo baina ya nchi mbili na rais wa China Xi Jinping kuhusu masuala ya biashara, uwekezaji, ufufuaji wa viwanda pamoja na nishati, lakini pia mzozo wa hali ya hewa na usalama wa dunia. Baada ya kushindwa kwa Jair Bolsonaro katika duru ya pili ya uchaguzi wa urais mwezi Oktoba mwaka jana, Rais Xi Jinping wa China alionyesha nia ya kufanya kazi pamoja na Luiz Inacio Lula da Silva ili kuendeleza ushirikiano wa kina wa kimkakati kati ya China na Brazil kwa manufaa ya nchi mbili na watu wake. Lula aliporejea kwenye kiti cha urais mwezi Januari, China ilituma ujumbe wa maafisa mashuhuri akiwemo makamo wa rais Wang Qishan kwenye kuapishwa kwake, huku Lula akipokea barua kutoka kwa Xi inayoelezea jinsi uhusiano wa China na Brazil ulivyokuwa mfano wa uhusiano kati ya nchi zinazoendelea, nchi zenye maana tajiri na matarajio mapana. Lula yuko tayari kuanza rasmi ziara nchini China mnamo mwezi huu, huku akisisitiza kuimarisha uhusiano na washirika wa kimataifa wakati wa mamlaka yake ya tatu. Anatarajiwa kukutana na Xi, Waziri Mkuu Li Qiang na Rais wa Bunge la Kitaifa la Umma Zhao Leji. Awali Lula alipangiwa kuondoka kuelekea Beijing siku ya Ijumaa, lakini safari hiyo imesogezwa hadi tarehe ya baadaye baada ya kuugua pneumonia. Gazeti la O Globo liliripoti kwamba kuondoka kwake kunasubiri kuchunguzwa afya yake, kulingana na Karin Costa Vasquez, mtafiti katika chuo kikuu cha Fudan huko Shanghai. Ziara hiyo ni fursa kwa nchi zote mbili kufanya upya uhusiano kati yao na kutabiri uongozi mzuri duniani. Kwa Brazil, zaidi ya ziara hiyo inafanyika ndani ya siku 100 za kwanza za utawala wa Rais Lula na inaashiria umuhimu wa China kama mshirika wa kimkakati. Kwa China, ziara hiyo inafanyika mara baada ya vikao viwili kuashiria umuhimu wa Brazil katika kuunda enzi mpya ya Xi, anaiambia shirika la habari la TRT. Ushirikiano wa kimkakati wa China na Brazil ulianzishwa mwaka 1993, ulibadilika na kuwa ubia wa kimkakati wa kimataifa mnamo mwaka 2012, huku kukiwa na kile ambacho Brazil inasema ni kupanuka kwa uhusiano wa nchi mbili na kukua kwa kuaminiana wakati wa uongozi wa rais wa zamani Dilma Rousseff. Lula ambaye ni mmoja wa waanzilishi wa BRICS, kundi la kiuchumi ambalo linajumuisha Brazil, Urusi, India, China na Afrika Kusini, alisukuma uhuru wa kiuchumi kati ya mataifa yanayoendelea na uhuru kutoka kwa dola ya Marekani. Lula alisema lengo la BRICS lilikuwa kuunda kitu chenye nguvu, chenye uwezo wa kusaidia maendeleo ya sehemu masikini zaidi duniani. Wakati huu, mkono wa kifedha wa BRICS, Benki ya Maendeleo Mpya NBD, itakuwa na rais wa zamani Rousseff kama mkurugenzi, akichukua nafasi ya Marcos Tiojo wa Bolsonaro. Baadhi ya wachambuzi wanatabiri kwamba Lula anaweza kuitumia kwa miradi ya maendeleo nchini kufuatia Benki ya Uwekezaji wa Miundombinu ya Asia AIIB ambayo iliidhinisha mradi wa kwanza nchini Brazil mwaka jana. Baada ya muda, mataifa yote mawili yameimarisha uhusiano kupitia tume ya ngazi ya juu ya uratibu wa ushirikiano wa China na Brazil, COSBAN, uratibu mkuu wa mazungumzo ya mara kwa mara kati ya Brazil na China yenye kamati ndogo 11, mpango kazi wa pamoja na mpango wa ushirikiano wa miaka 10. Wakati Lula anasukuma kurudisha msimamo wa Brazil kimataifa, tayari amesafiri hadi Argentina na Amerika. Brazil inapendelea kwamba Lula anaweza kudumisha uhusiano wake mzuri ilivyo katika jadi yake katika sera za kigeni, kuweka kamari juu ya uhusiano mzuri na Marekani wakati akikaribia na kuzindua tena uhusiano wake na Beijing.
Hata hivyo, anasema kuwa jitihada za Lula za kuimarisha ushirikiano wa kiuchumi na kisiasa hufanyika katika muktadha tofauti na mwaka 2003, huku kukiwa na mvutano wa kijiografia wa Marekani na China na changamoto zinazoletwa na vita vya Urusi na Ukraine. Wakati Lula amekosolewa kwa kutotuma silaha kwa Ukraine, baadhi ya ripoti zinaonyesha kuwa Lula analinda maslahi ya Brazil kupitia mkakati wa kutofungamana na upande wowote, huku akiendeleza mazungumzo ya amani huku kukiwa na dunia yenye nchi nyingi. Brazil inapendekeza kwamba inawezekana kwamba Lula na Xi wanaweza kujadili pendekezo la Brazil kushiriki katika mchakato wa mazungumzo wa kimataifa wa kumaliza vita kati ya Moscow na Kiev na msukumo wa mkataba wa biashara huria wa China Mercosur FTA, jambo ambalo Lula ameita inawezekana. Majadiliano kati ya China pamoja na Brazil yanalenga katika biashara, lakini pia uanzishaji upya wa viwanda, lakini masuala ya migogoro ya hali ya hewa, lakini pia inatajwa angalau mikataba 20 ya kibiashara itaweza kusainiwa, huku Lula pia akitarajiwa kutembelea benki mpya ya maendeleo iliyokuwa benki ya maendeleo ya BRICS huko Shanghai. Zaidi ya wafanyabiashara 200 na wawakilishi 90 kutoka sekta ya kilimo nchini Brazil wanatarajiwa kuungana na wajumbe wa Lula wa Brazil katika safari yake ya nne ya kutembelea nchi hiyo kubwa ya Asia. Licha ya biashara baina ya nchi hizo mbili kufikia rekodi ya dola bilioni 150.5 mwaka jana, Virginia Busili, mtafiti na profesa katika chuo kikuu cha Kikatoliki cha Cordoba, anasema ziara ya Lula inafuatia kipindi cha hivi karibuni cha mvutano usio na kifani katika uhusiano baina ya China na Brazil. Wakati wa umiliki wa Bolsonaro, wachambuzi wengine walishutumu utawala wake kwa matamshi ya xenophobic kuelekea Beijing, haswa na Uchina ikitaka maelezo kuhusu twiti inayodaiwa ya ubaguzi wa rangi. Kwa maana hii, Lula atajaribu kuzindua upya maelewano ya kisiasa yaliyopatikana kupitia uhusiano wa nchi mbili mwanzoni mwa karne hii katika jaribio la kurekebisha uharibifu katika masuala ya kidiplomasia yaliyopatikana wakati wa uraisi wa Jair Bolsonaro mwaka 2019 hadi 2022. Busili anasema kati ya mwaka 2003 hadi 2010, wakati wa mamlaka mbili za kwanza za Lula, Amerika ya Kusini ilikumbwa na ongezeko la bidhaa, kwani mataifa yote mawili yalianzisha uhusiano mkubwa wa kibiashara na kidiplomasia. Brazil iliuza nje soya, madini ya chuma na mafuta ghafi, na kwa upande wake imepokea mikopo mikubwa zaidi ya China katika kanda hiyo, karibu dola bilioni 66 na sawa na asilimia 47 ya uwekezaji wa China katika eneo hilo. Kulingana na Busili, moja ya malengo ya sera za kigeni ya Lula da Silva ilikuwa kuongeza ushawishi wa Brazil kimataifa na kubadili biashara ya kimataifa. Kulingana na Vasquez, nia ya Lula ya kujitawala iliimarisha zaidi uhusiano wa Brazil na China mnamo mwaka 2009 hadi ikafikia kiwango cha juu kabisa kuelekea mwisho wa muhula wake wa pili. Mwaka 2009 China ikawa mshirika mkubwa wa kibiashara wa Brazil na mwaka 2012 China ikawa kituo kikuu cha mauzo ya nje ya Brazil duniani. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu, lakini kubwa ni ushirikiano unaozidi kukua miongoni mwa wanachama wa BRICS ambao wanazidi kuonyesha ushirikiano wao, na wakati huu inatajwa ni wakati ambapo Rais Xi Jinping ametoka kuzungumza na Rais Vladimir Putin na sasa anaenda kuzungumza na Lula da Silva, rais wa Brazil, kabla ya kwenda kukutana huko Afrika Kusini katika mkutano wa BRICS. Usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii upate taarifa hizi kwa undani. Naitwa Damu Hussein Chauya, endelea kuwa nasi.